Siko mbali sana na wewe kwa namna ambavyo walitusoma mchezo wa kwanza na mchezo wa jana, naona ni vitu ambavyo vinaelekeana, na sisi tulishindwa kuwa na plani B mapema kwenye mchezo wa jana, na hii yote inakuja ni kwa sababu hatuna upana wa kikosi, hususan kwenye yale mazingira ambayo ni muhimu yanahitaji exchange ya ghafla. Ukikiangalia kikosi namna kilivyokuwa kimeanza, ni wachezaji wale ambao walianza kwenye mchezo wa kwanza na jana wakaanza hao hao. Kwa lakini bado kwa ukikaa ukaangalia nje, ukaangalia ni nani ambaye anaweza kaja kubadili mchezo, unaona walikuwa bado wachezaji hawapo kwenye mazingira, hususan eneo la kiungo mkabaji ama kiungo mchezeshaji. Haya ni mazingira ambayo yalikuwa na changamoto kwa kiasi kikubwa. Wachezaji waliopo nje ni tofauti na wale ambao wameanza. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo ilituchukua muda mrefu sana kuhakikisha sisi tunakuja sasa kubadili mbinu baada ya kuona Mauritania tayari wao wanacheza na idadi kubwa sana ya wachezaji nyuma ya mpira wakiwa katikati ya uwanja, lakini hata wanavyokuwa wanashambuliwa, lakini wanavyokuja kwenye box la kwetu, unaona wanakuja wachezaji watatu hadi wanne kwenye kujilinda, unaona wanakuwa wachezaji watano hadi sita. Kwa hiyo ilikuwa inatupa ugumu sisi namna kumfikia golikipa wao, kwa sababu bado ukiangalia wachezaji wetu sisi ambao wanacheza kwenye hizo nafasi eneo la mawinga pande zote mbili pamoja na kiungo mchezeshaji ukijumlisha na kiungo namba 8, uwezo walikuwa na uwezo mdogo sana wa kuweza kufungua zile pattern za mpinzani. Ukimwangalia Faisali namna alivyokuwa anacheza, mwangalie Idi Nado namna alivyokuwa anacheza, Clement Mzize, lakini Sopo nao namna alivyokuwa anacheza, unaona walikuwa hawana ule uwezo wa kwenda kuzifungua zile pattern. Kwa hiyo ikatulazimu sasa kwenye zile dakika za jioni kutumia mipira mirefu ambayo inaenda kudondoka nyuma ya mabeki wa mpinzani ndipo tuweze kumfikia golikipa wao, ingawa bado kukawa na hiyo changamoto. Kila mpira ambao ukawa unapigwa kwenda kudondoka nyuma ya mabeki, unaona golikipa alikuwa anaufaidi kwa kiasi kikubwa, sababu ukimwangalia Sopo pamoja na Clement Mzize muda mwingi walikuwa wanakuwa nje ya box, kitu ambacho kilikuwa ni ngumu kwetu kuweza kupata matokeo ama kumfikia golikipa wao. Lakini lazima tuweze kuwapongeza benchi la ufundi la kwetu namna ambavyo lilikuja kung'amua lile tatizo. Unaona sasa ikawalazimu mabeki wa pembeni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kuweza kupanda, lakini huku akiwa wanapokezana, kipanda moja mwingine anasalia. Kwa ile nafasi ambayo anaifunga Shomari Kapombe, unaona haitofautiani sana na nafasi ambayo aliweza kuifunga Zimbwe kwenye mchezo ambao ulipita, ni kwenye mazingira yale yale, na hata upigaji unaona Zimbwe alitumia kichwa, lakini Kapombe akaja kutumia mguu, lakini mpiga cross unaona ni yule yule ambaye aliweza kupiga cross ya aina ile ile. Kwa hiyo unajiuliza kama Shomari Kapombe alikuwa kwenye lile eneo na kwa wakati ule na kafunga goli, vipi washambuliaji ambao ndo tuliwaweka kama washambuliaji Clement Mzize pamoja na Sopo kwa wakati huo walikuwa wapi? Kwa hiyo unaona wao walikuwa wapo nje ya box, lakini ikawa faida kwa mchezaji mwingine ambaye ilikuwa ni ngumu kwa wapinzani kuweza kumaki ama kung'amua kwamba hili eneo kuna adui anakuja kutushambulia. Kwa wao macho yao muda mwingi wakawa na focus eneo ambalo yupo Clement Mzize pamoja na Idi Nado kwenye mazingira yake ambayo alikuwa anapiga mpira, lakini wakawa wanamwangalia zaidi Faisal kwenye yale mazingira. Lakini mwisho wa siku naona Kapombe anapita nyuma ya mgongo wa beki anaenda kuchukua ule mpira na kufunga kwenye nyakati ambazo zilikuwa ni muhimu sana, unapata goli moja, lakini mwisho wa siku mchezo unamalizika pointi tatu ambazo zilikuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho benchi la ufundi inapaswa kupongeza, lakini hata mpinzani aliweza kutusoma zaidi sisi, ndio maana aliweza kutusumbua. So tunapaswa kujiangalia kwenye mchezo unaokuja. Kama plani A ambayo tulitumia kwenye mchezo wa Burkina Faso tuliweza kupata magoli mawili, lakini plani B ambayo tuliweza kuitumia jana ikaja kutupa goli moja tena dakika za jioni. Vipi kwa mpinzani anayekuja ambaye tayari atakuwa amesoma plani yetu ya kwanza na plani ya pili? Tuna plani gani ya tatu ambayo tunaweza kuja kutumia kwenye mchezo unaokuja, ama tutachanganya plani zote mbili kwa wakati mmoja? Kuna wakati tutakuwa tunashambulia kwa kasi kubwa, lakini kuna wakati tunakuwa tunapiga mipira mirefu ambayo inaweza inaenda kudondoka nyuma ya mabeki, tunaweza tukajikuta tunapata matokeo mazuri. Lakini kama tutashindwa kuzitumia hizo plani zote mbili, tunapaswa kuangalia plani C ya kwetu ni ipi na ni wachezaji gani ambao wanaweza kwenda kutusaidia. Na wakati huo tukumbuke kwenye mchezo unaokuja mtu kama Kagoma atakosekana kwenye mchezo kwa sababu tayari ana kadi mbili za njano. Kwa hiyo moja kwa moja anakosekana kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo tunataka tuangalie ni mchezaji gani ambaye anaweza akaenda kucheza. Shekani Rashid ambaye aliingia kwenye ile nafasi baada ya Pipino.
Hivi Hamza yuko wapi?
Yupo kwenye Yes, hakuwepo, lakini yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Maana jana sikumuona kabisa hata benchi.
So ukimwangalia mtu kama Shekani Rashid bado sio mchezaji ambaye unaweza kumtegemea kwenye nafasi ya kiungo mkabaji.
Yeye ana enjoy zaidi kwenda kushambulia akicheza kama winga, lakini kuna wakati akicheza kama namba 10, lakini unaona bado nafasi yake hata akipata nafasi kama alivyocheza jana hawezi kukupa kile kilicho bora.
Sawa. Clinton, nimemsikia Mahava akitaja kwamba yawezekana tumeshindwa kufanya mabadiliko ya kikosi na kutafuta mbinu mbadala. Changamoto kubwa yawezekana ikawa ni kikosi chetu pia, yaani unajiuliza ukimtoa huyu ni nani anaingia, na wewe unaliona hilo pia?